Kuelekea mechi ya pili ya hatua ya awali klabu bingwa barani Afrika Young African dhidi ya Vitalo.
Ni wanahabari mwapo hii ligi ya Tanzania ni kama ligi ya Uingereza. Yanga anaweza piga hata wengine, si ndio?
Tunaye afisa habari wa Vitalo Arsene Buchuti anazungumza maandalizi kuelekea mechi hiyo, lakini pia tambo zimekuwa nyingi kweli kweli, akiwapiga madongo klabu ya Simba kwamba wao na Simba wao ni bora kuliko Simba.
Mjivunie sasa watu wako mbele wako wanafanya promotion ya soka Royal. Nimepata message kutoka BMB Rwanda, wanahabari wa Faustino wanaambia ile mechi imekuwa derby ya East Africa. Ndio derby ya kwanza watu waliingia kwa kiingilio cha 10,000. Inaonyesha kwamba derby ya East Africa ni Yanga na Vitalo, sio tena Simba na Yanga. Hata kesho hataingia kwa 10,000, si ndio ALLY Kamwe? Sasa mjue derby ya East Africa. Sisi zamani tumekunywa SUPU Simba 7-3, tumepigwa 4, wakapigwa 5. Manake sisi ni wazuri. Imeonyesha kwamba timu kama KMC Namungo, Singida Big Star tutazikunywa kama uji, tuzichinje kama kuku ya kienyeji. Bye.
Sasa hivi ndugu zangu, sasa hivi
Sawa, tambo za Arsene Buchuti kutoka Vitalo. Sasa tumsikilize ALLY Kamwe naye akizungumza kuelekea hii mechi kubwa kabisa ya pili round ya kwanza michuano ya CAF Champions League.
nguvu ya Champions League, nguvu ya CAF Champions League in terms of ya fans ipo. Nguvu ya Champions League, nguvu ya CAF Champions League in terms of ya fans ipo Tanzania. Hiyo ni fact. Yaani nguvu ya mpira wa Afrika kwenye upande wa mashabiki ipo Tanzania. Engagement yake haipo mfano wake. Season hii kwenye Champions League timu ya maana iliyokwenda kule ni Young Africans. Wengine tuenda nao hawa ndio wanatupa kazi ya kuombea dua. Na kesho kabla ya mechi saa 12 pale before warm up kama Yanga tutasimamisha mziki tuanze kuomba dua Azam wafanye vizuri.
Baada ya ALLY Kamwe tunaye Vice President wa Vitalo na akishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akimshukuru Rais Samia kwa namna ambavyo anasapoti michezo na wameenjoy kweli kweli.
Na pili, shukrani zingine nimezirudisha tena kwa Yanga kwa sababu katika hii kanda ya East African Community, licha ya kuwa Yanga ni mpinzani wetu, lakini timu Yanga Simba ambazo zinatuwakilisha zinawakilisha Tanzania na zinawakilisha vile vile
Salamu zake na pongezi zao ni nyingi kwa Yanga na Simba ambao wanafanya vizuri ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hapa anaapa kongole.
hii jamii yetu. Tisha tena kwa Yanga kwa sababu katika hii kanda ya East African Community, licha ya kuwa Yanga ni mpinzani wetu, lakini timu Yanga Simba ambazo zinatuwakilisha zinawakilisha Tanzania na zinawakilisha vile vile hii jamii yetu yote ya East African Community, kwetu ni furaha kubwa kwa sababu hapo zamani tulikuwa tumezoelea kuwa ni timu taona za Senegal, Cameroon, lakini sasa tunaona katika kanda inaakilishwa na Simba na Yanga na timu za Tanzania. Na sisi kama Warundi kwetu ni furaha na tunawaunga mkono na tunawaomba kwa juhudi za serikali ya Tanzania kuanzia kwa mama Mheshimiwa Rais na wengine wasaidizi wote na TTF na wengine, mkishikamana imepelekea songa na ni soka iwe mbele. Kwa hiyo ni mfano na wengine.
I know we want League.
Kocha mkuu wa klabu Yanga Gamondi akizungumza namna ambavyo amejipanga kuhakikisha kwamba wanaendeleza ile gurudumu la ushindi katika dimba la Chamazi katika mechi ya pili ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Vitalo.
Yeah, we can expect some changes. Yeah, I know. We have a big squad. We have enough players, and as well, we have a game on Thursday. We have the first league game on Thursday. We need to manage this situation as well. But for us, the priority now is to pass this round preliminary and CAF Champions League. And I will try to put the best team, but it's more than possible. You can see some changes in the team.
Yes, Gamondi. Baada ya kocha mkuu Gamondi, naye kocha wa Vitalo naye anazungumza kwa namna ambavyo amejipanga.
Sio jinsi wengine wanavyofikiria. Wao unaona ni mlima mkubwa, lakini sisi tunaona ni mlima wa kawaida. Sawa? Kama sisi tumesema tunakuja kucheza na Yanga na tutaishinda, maana yake tunajiamini kitu chochote kile. Na kama ingelikuwa mchezo wa marudio, aidha mchezo wa awali tungeuanzia nyumbani, kwa kweli Yanga ingetoka.
Endelea kuenjoy. Hii ni YPDSI International TV ikiripoti kutoka makao makuu ya klabu Yanga, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Mavala, endelea kuenjoy.